Na mvi zako unashinda kilabuni. Alafu unajiona, yani wewe unajiona wewe ndo, yani mimi ndo chakaramu, yani mimi ndo wa mjini yani. Yani mimi ndo mwenyewe. Lakini kila anayepita nikutangazie anakuhurumia. Huo ni upofu ulionao unasababisha uhurumiwe na jamii. Leo Yesu akikuhurumia ataondoa kiu ya pombe ndani yako, ataondoa kiu ya zinaa ndani yako, ataondoa kiu ya ukahaba ndani yako, ataondoa kiu ya sigara ndani yako. Piga kelele, sema Yesu ni rehema. Amen. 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 Piga kelele Yesu akusaidie. Watanionaje? Washakuona haufai. Yaani issue watakuonaje walishakuona. Yaani njoo uokoke. Watanionaje? Unaangalia walishakuona. Yaani watakuonaje walishakuona. Sema kukuambia tu ndo hawawezi kupiga na mawe. Walishakuona. Yaani hivi dada jamani, si Mungu tu amsaidie. Yaani washakuombea na msaada kwa Yesu. Sasa hivi piga kelele peke yako, njoo mwambie Yesu Kristo ni rehema. Sema amen. Una dini lakini umekaa pembeni kwenye matapapu. Wewe ni kiongozi wa kidini lakini umekaa pembeni kwenye nyumba ya pembeni, unaita nyumba ndogo. Sikiliza, leo unatakiwa uingie kwenye njia. Yesu Kristo aondoe kila makando kando, aondoe kila vitu vya njia pembeni, akuingize kwenye njia ya kweli. Na watu wote watasema huyu ameingia kwenye njia. Kila atakaye kuona sasa atakupigia saluti. Piga kelele, sema Yesu. Haleluya. Haleluya. Woo. Kipofu. Kipofu. Akasema hapa sina. Okay, alikuwa na bakuli au kitunga anaombea hela. Sawa? Sijui kama alichukua kile kitunga chake. Na alikuwa na vazi la sasa alikuwa anajulikana. Si alikuwa na, si unajua kama vazi la kuta, yaani alikuwa anafikiri mtu anayehurumiwa usikimwangalia tu anatia huruma. Na alikuwa na kikombe cha kuombea sadaka. Kile kikombe aliachana nacho. Maana kazi ya kikombe imefanyaje? Imeisha. Sikiliza, nikueleze hivi, kazi ya kikombe imefanyaje? Imeisha. Ngoja nikueleze, kazi ya kikombe imefanyaje? Imeisha. Mimi sijui kama huku iko hivyo, lakini kwetu Dar iko hivyo. Watu wanatembea na chupa ya mafuta, wanatembea na pakti ya chumvi. Ni sawa, mimi sipingi, waendelee kutembea nao, lakini kazi ya chumvi imeisha. Kazi ya mafuta imeisha. Nasema kazi yake imefanyaje? Imeisha. My God, my Lord, my God. Nilikuwa nahitaji kachupa kidogo cha kunisaidia. Kazi ya irizi imefanyaje? Imeisha. Maana ile irizi ni kwa ajili ya kubebea msaada, si ndio? Lakini kwa sababu Yesu amepita, kazi ya irizi it is over, imeisha. Nikueleze hivi, kazi ya kidumu imefanyaje? Imeisha. Mtu mmoja akaniambia, unajua mchungaji, unajua mapenzi ya bongo ni kama umeme wa TANESCO. Nikamwambia unasemaje? Haya ni kama umeme wa TANESCO, saa yote anaweza akakatika. Nikamwambia kwa hiyo unamaanisha nini? Haya, kwa hiyo lazima utembee na kidumu cha petroli ili wewe unawasha ka generator, maana lazima utembee na kanyumba kadogo. Sikiliza, kazi ya kanyumba kadogo imeisha. Leo tunaingia kwenye njia pamoja na Yesu Kristo. Huruma sasa basi. Sema amen. Sema amen. Hautahurumiwa tena na kuhubiri injili ya kukutoa kuwa mateka, kukufanya uingie kwenye safari moja na Mwokozi. Injili ambayo haitakufanya kuwa mateka ya kutafuta waombezi kwenye namba yako, kwenye simu yako umesave Victor, umesave sijui nani, umesave watu wote wanaojua kabisa wanaweza wakakemea pepo. Kwa sasa yeyote unaweza ukabanwa na pepo. Nikueleze hivi, hapana, nataka nikuingize kwenye njia na watu nao wachukue namba yako sasa. Sio mteja, sitaki kukufanya mteja, nataka nikufanye mfanyabiashara katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hey! Nimwambia Yesu sina haja ya kufanya watu kuwa wateja. Wateja. Siku moja nyumbani kwangu nilikuwa na eneo kubwa.
Nikafikiria nikamwambia Yesu, sasa wenzangu wanauza mafuta, wanauza chumvi, wanatajirika, mimi nifanyaje? Yesu akaniambia, kwa hiyo unataka na wewe uuze nini kitambaa? Akaniambia tengeneza. Nikamwambia sasa nikitengeneza itakuwaje? Akaniambia ukitengeneza mimi na wewe tunaachana. Alafu naanza biashara yako. Nikamwambia basi poa. Basi na mimi najiongeza. Nikajenga mabanda ya kuku mengi, nikasema naanza kufuga kuku. Alafu watu wakija nyumbani nawaambia na mimi na mayai ya upako. Amen, amen. Yaani kuombea na kuambia nimesha kuombea niungishe na mayai ukale upate na afya. Amen, amen. Kwa nini nifanyie biashara madhabahuni? Kwa nini? Wakati naweza nikauza mayai ya nini? Ya upako. Njoo nunua mayai basi. Amen, amen. That's over. Hallelujah. Kwa sababu nimwambia Yesu sitaki kumfanya mtu mteja wangu. Acha nimfanye mtu mteja kwenye banda la kuku.